Eti mambo vipi?
Mambo. Hii poa, mbona kama nishtukia. Wazee mbona siwaelewi?
Hutatuelewa bado mapema mzee.
Siwaelewi wazee.
Harakati nasemaje?
Fresh.
Mishe.
Poa.
Mzee umefichika.
Tuna mambo tunafanya, kuna vitu tunaandaa hivyo.
Majukumu hayo.
Yeah, sure, majukumu.
Kidogo hapo kumekuwa kuna ukakasi, kuna kesi nyingi mzee zinakukabili haswa kwenye magrupu tunaona watu wengine wakiwa wanasema hukupata muda wa kuyazungumzia. Leo kupitia Mini Talk tunahisi unaweza ukafunguka mawili matatu, kwa sababu wewe ni mmoja mtu ambaye una organize wasanii, lakini sasa hivi umewaacha.
Mimi kwa sababu mimi si concern na wasanii. Yaani mimi wasanii wao kama wasanii. Panapohitajika mimi nisaidie wasanii, nitawasaidia. Kwa sababu Zanzibar wasanii ni sawa sana gunia la misumari. Yaani watu wafanye nini watakuchoma. Hata useme wachukue wabebe hivi watakuchoma.
Nasema
Kwa hiyo ni masuala ya kawaida kwangu, mimi nimeyazoea, kwa na sitaki kuzungumza kuhusu wasanii. Yaani nawaachia wasanii kama wasanii wafanye sanaa.
Hot power. Hot
Issue iko hivi.
hatuongelee wasanii, tunaongelea lile tamasha ambalo linaonesha wasanii.
Wasanii mimi siwezi kuzungumza kwa sababu si mwandaaji wala mimi sikuwa concern hilo tamasha.
Lakini unajua umesema nyuma uliongea na Ramabi, uliongea na Lucky.
Ya tunataka kwenda kwenye kikao, nikamwambia mimi Lucky niko na Ramabi, nikamwambia kaka, hii event kwa sababu anzia awali ilishapangwa, wasanii wa Zanzibar ndio watakao kwenda kuimba hawa wadogo, tena wale wa Zanzibar Music Showcase. Kwa mimi sijui kama wameenda wakaomba wakalalamika wakaimba, sawa ni wao.
Rico kafuata nini pale? Hujui ka Baby J?
Mimi nilikuwa najua wale wadogo, sielewi kuhusu Rico. Rico nani bwana?
Baby J.
Sawa, huyo ni dadangu, kwa hiyo siwezi kujua utaratibu wake, ni mwanangu, sina issue naye, yani sina ipingamizi naye.
Kulikuwa kuna ABRAMY pale. Kwa nini kunatokea lawama kusema nyinyi ndo mnakuwepo na wakuu alafu kuna hela mnapiga kupita migongo ya wasanii? Sasa hivi mnakataa wasanii wakubwa, mnakimbia
Unaweza kuamini kama mimi naipenda sanaa ya Zanzibar? Unajua?
kwa nini wanakusemeni mnakula hela?
No, ngoja nikwambie,
Mnakataa wasanii wakubwa sasa hivi kwa sababu mshaandaa showcase ambayo mnataka kuipeleka.
katika kampuni yenu mpo chini ya watu 4, 5 mpaka 10, ndio mmejiajiri, ndio, lakini ndani yenu fitna zipo au zinakosekana? Hakuna sehemu ambayo haina fitna shekhe. Na mambo Zanzibar hii hayawezi kwenda inaonekana zaidi ya fitna. Mimi sitaki kuongelea lile tamasha kwa usubiri, uliniona usiku?
Sikukuona.
Nilikuwa na mke wangu nimelala.
Sasa twende hapa, twende hapa. Sasa hivi mnakataa, mna wasanii wenu ambao mnawatengeneza wa showcase ambao hawa mnataka kuweka kipaumbele. Hawa tayari ambao mnasema wana fitna kwa sababu wanadai haki zao, mnawakataa.
Kaka nisikilize, mimi sitaki kuongelea wasanii. Naomba niulize hapa Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya nini? Wazanzibari wamefurahi vipi kupata soko lao?
Sawa, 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 tutoke huko.
Jinsi gani mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wameshirikiana, soko limekuwa vizuri kwa maagizo ya rais.
Sawa, tutoke huko.
Hivyo ndo vitu ambavyo naweza nikavizungumza, sio wasanii kwenye event hii.
Lakini turudi kwenye pointi yako. Umesema kama wewe ni mtu ambaye unatetea sanaa, na hilo mimi nalijua na li appreciate since day one na kuona hicho kitu unakipambania. Kwa hiyo nataka kuniambia hizi mbili tatu ambazo zinatokea ndio zinakufanya wewe kusema uwakatae wasanii?
No, mimi
Nijibu, unawakataa wasanii, uwakatai?
siwezi kuwakataa wasanii wa Zanzibar kwa sababu mimi na wao ni baba mmoja mama mmoja.
Kwa nini sasa hivi hutaki kusikia story zao?
Sitaki, kwa sababu si event ya hapa inahusiana na mambo hayo.
Twende kwenye point, twende kwenye point. Nataka nisikie maelezo.
Sio kuhusiana na Hussein Mwinyi kwangu.
Sawa, sawa, lakini hizi ndio sehemu kama unatetea wewe tasnia, hizi ndio sehemu ambayo tunahitajika tumuone mtu kama Rico, Smile Genius.
Kwa nini iwe kila siku Rico? Kwa nini iwe kila siku wao wao?
Kwa sababu subiri,
Kuna ngoja, kuna wale sijui kina Sapna wapo, sijui wale kina na ndugu yake Amakiwa kina Musli wale sijui kina Kiba.
kwa nini Stone anamwataji? Kwa nini Stone anamwataji na ambao nao washawahi kulalamika?
Stone Town Record kuna mwanangu wa faida sana. Yupo yule nani yule? Nani sijui anaitwa nani yule?
Brainy.
Yeah, The Brain.
Mbona mwataki wale? Kwenye vitu vyenu ambao mnaweka au kina Rico na Smile the Genius.
Sijapata nafasi ya kumtaja huyo mtu kwa sababu sijafanya interview yote. Anajitahidi kwa nafasi yake, anafanya vizuri, wala sina pingamizi naye kwa sababu anafanya mziki. Msanii ukimwona amekamata shairi akakamata peni akatunga mashairi, manake anafanya kazi kubwa ya kutunga kitu.
Hot power. Hot power.
Nataka nikurudishe nyuma. Alpha alishai kuzungumza.
Asitaki kumuongelea. Kwa ndo nani? Si mpumbavu tu kama wengine.
Subiri, Alpha mpumbavu kivipi?
Kumuongelea sasa sitaki. Kwani mtu akwambia sitaki inakuwa vipi? Sitaki kumuongelea. Siwezi kumuongelea mpumbavu yoyote kwenye interview yako. Sitaki.
Sasa basi, okay, twende tutaelewana.
Mimi ni mtu mzima najiheshimu. Meneja wako alisha kunipigia. Nikamwambia sitaki kuzungumza habari za kipumbavu kuhusiana na hao watu. Mimi siwajui wala sina interest nao wala sijawahi kudili nao.
Mbona nashindwa kukuelewa? Unatetea Tasnia inakuuma tasnia.
Sitaki kujihusisha kwenye masuala ya kipumbavu kama hayo. Mimi na wasanii wao waende kwao, mimi naenda kwetu. Hasa wewe mtu ambaye mmenitajia, sijawahi kudeal naye brother.
Alpha hujai kudili naye mzee wangu, si kuna pesa ulimpiga?
Wapi? Wapi?
Mlienda studio mkapiga kazi.
Ulikuwepo?
Sikuwepo, lakini alisema kwenye interview.
Ulikuwepo?
Na interview ambayo amesema.
Achana naye. Mwamba, tushachoka kufanya interview mimi naye. Nakuuliza, tushachoka? Kama tumechoka mimi nipasue.
Basi sawa, rudi kwenye game, tutegemee nini sasa hivi? Kuna maandalizi mingi ambayo yanafanyika, lakini pia kitu ambacho tumeona hata sisi Mini Talk tunaona kunahitajika. Tumeona kama wale showcase mwapa nafasi, wamefanya jambo pale kwenye stage, jambo zuri. Tunahitajika tupate event kama hizi ambazo zitawapeleka wale watu. Kuna nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu tumesikia kuna mambo makubwa tu rais amekuja nayo na viongozi wanataka kuja nayo. Kwa nafasi yako hapo ukiwa kama IT,
Kwa nafasi yangu, Zanzibar sasa hivi inaelekea kung'ara. Zanzibar inaelekea kwa nyingine, sio Zanzibar ile tena. Nadhani kila kitu sasa hivi kimekiona ndani ya miaka miwili, mambo ambayo kafanya Mheshimiwa Rais ni makubwa sana. Yaani Wazanzibari tunastahili kumpongeza rais kwa kile ambacho alichokifanya. Ndani ya miaka miwili brother, Zanzibar imebadilika kwa 100%. Yaani hapa ndo kwanza miaka miwili. Hebu ipate picha muda wa miaka 5, rais atafanya mambo makubwa mangapi? Hivyo ndo vitu kweli sasa hivi Wazanzibari tunatakiwa tuviangalie. Kwanza tunatakiwa tumpende rais wetu, tunatakiwa tuwe na mapenzi makubwa na rais wetu, tumsaidie kazi rais wetu, tunatakiwa yani brother, nakwambia 2025 tunakwenda tena na rais mitano tena. Hicho ndo ambacho nakwambia.
Hot power. Hot power.
unawaahidi nini wanao sasa? Baba mmoja mama mmoja.
Tuko pamoja, nitawasaidia kwenye hali na mali, hasa kipindi kama hiki hapa. Mimi nimekuja kwa kushtukiza kwa sababu sasa hivi kuna sehemu najenga. Mimi najishughulisha na mjengo wangu huko, ndio maana nadhani hata ngoja ni No, mimi nina hela zaidi ya wasanii, mimi na maduka matano, sijai kumtegemea msanii.
Mzee, pesa za wasanii hizo.
Brother, maisha yangu yako tofauti na wasanii. Mimi sitegemei sanaa, na ukitegemea sanaa Zanzibar unakufa.
Watu wanalalamika mnapiga hela, mnakaa na viongozi.
Sijawahi mimi, thumma wallahi sijawahi kula pesa ya msanii yoyote, na sina dhiki. Na yani mimi wala sitoweza kuwa na dhiki ya kula pesa ya msanii.
Unataka kuambia nini cha mwisho hapo? Hebu achane.
Na wachana mbwa kama mbwa wengine tu. Kwani nikizungumza mbwa kama mbwa wengine namaanisha kwamba wasanii ni washikaji zangu, sio?
Wasanii wa Zenji Flavor. Haya bwana.
Eh bana, unajua nini? Tumeshaongea mengi. Haya bana, baadaye.
Hot power. Hot power.